Keith Siegel mwenye umri wa miaka 65, raia wa Marekani na Israel, alikuwa mmoja wa mateka watatu walioachiliwa Jumamosi baada ya kushikiliwa na Hamas kwa karibu miezi 16. Yeye na mkewe Aviva walitekwa wakiwa nyumbani kwao Kfar Aza Oktoba 7, 2023 na kupelekwa Gaza kwa gari lao. Aviva aliachiliwa Novemba 2023 na amefanya kampeni bila kuchoka kuachiliwa kwake. Akiwa amekonda na kupauka, Siegel aliungana na familia yake akiwa na hisia kali na kufahamu mtoto wake bado yuko hai. Raia wengine wawili wa Marekani bado wanashikiliwa pamoja na wanne ambao wametangazwa kuwa wamefariki dunia. Pia walioachiliwa walikuwa raia wa Ufaransa na Israel Ofer Calderon na Mwisrael Yarden Bibas. Zaidi ya hayo, mke wa Bibas na wavulana wawili wadogo walichukuliwa mateka. Hamasi walimwambia kuwa waliuawa katika shambulizi la anga la Israel. Israel yenyewe haijathibitisha vifo vyao. Kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano, Israel iliwaachia huru dazeni ya wafungwa wa Kipalestina ambao walikaribishwa na umati wa watu waliokuwa wakishangilia. Israel ilifungua tena kivuko cha Rafah kati ya Misri na Gaza ambacho kitawaruhusu Wapalestina 50 kila siku, kila mmoja akiwa na wasindikizaji watatu kuondoka Gaza kwa matibabu. Awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano ilianza siku moja tu kabla ya rais wa Marekani Donald Trump kuingia madarakani, na baadhi ya wachambuzi wa Israel wanasema ana jukumu la kuwasukuma wote wawili, Hamas na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kuelekea mapatano hayo. Netanyahu anasema anamwona Rais Trump kuwa rafiki mkubwa wa Israel.
I believe that working together again, we will raise the U.S.-Israel alliance even greater heights.
Ninaamini kuwa tukifanya kazi pamoja tutainua muungano wa Marekani na Israeli kwa viwango vya juu zaidi.
I'm confident that we will complete the defeat of Iran's terror axis and usher in a new era of peace and prosperity for our region.
Nina imani kwamba tutakamilisha kushindwa kwa mhimili wa ugaidi wa Irani na kuanzisha upya amani na ustawi kwa eneo letu.
Mazungumzo kuhusu hatua ya pili ya kusitisha mapigano na Hamas yanatarajiwa kuanza huku Netanyahu akiwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kukutana na Rais Trump White House. Hatua ya pili inatoa wito kwa mateka wote wa Israel kuachiliwa, kusitishwa kwa mapigano kwa muda mrefu huko Gaza na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel. Netanyahu bado anasitasita kusonga mbele.
The only one that can actually make Netanyahu continue with the deal is President of the US, Donald Trump himself.
Mtu pekee anayeweza kumfanya Netanyahu aendelee na mpango huo ni Rais wa Marekani Donald Trump mwenyewe.
Mmoja wa washirika wa zamani wa muungano wa Netanyahu, Itamar Ben-Gvir, amejiondoa serikalini na wa pili Bezalel Smotrich anasema ataondoka ikiwa serikali itaendelea na usitishaji mapigano. Hiyo inaweza kuiangusha serikali ya Netanyahu na kulazimisha uchaguzi mpya. Wakati huo huo, wachambuzi wa Israel wanasema Trump ana maono mapana zaidi kuhusu Mashariki ya Kati.
We know the two big aims that Trump put on the board.
Tunajua malengo mawili makubwa ambayo Trump aliyaweka mezani ni kuwarudisha mateka wote.
One is to bring all the hostages back. Second is to move forward towards peace, regional peace with the Saudi.
Pili ni kusonga mbele kwa amani, amani ya kikanda na Wasaudi, na pia tunajua kuwa Wasaudi hawataendelea na makubaliano haya bila ya kuwa na sehemu ya Palestina katika hilo.
And we also know that the Saudis will not be able to move forward with such a deal without having a Palestinian component to it.
Kwa Wapalestina wa Gaza, kipaumbele chao kikuu ni kujijenga upya. Rais Trump anasema kuwa zaidi ya wakimbizi milioni 1 wa Kipalestina wanaweza kuchukuliwa na Jordan na Misri, wazo ambalo wao pamoja na Wapalestina wanasema sio la kwanza.